Nikukaribishe sana, hii ni Kikoo Media, tuweze kuangalia mambo kadhaa ambayo yatatufundisha katika maisha yetu na yatatupa somo la kutosha kabisa kama tutayafuata. Nikusihi sana usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea hapa ndani ya Kikoo Media. Na makala ya leo tutazungumzia namna ambavyo unaweza kuitunza afya yako kwa kula vitu ambavyo vina faida katika mwili wako ili kuishi miaka mingi zaidi. Bila shaka kila mmoja anajua ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kujua ni lini, saa ngapi, muda gani na mwaka gani utaweza kutoweka duniani. Lakini sisi kama wanadamu tuna uwezo wa kuitunza mili yetu, kuifanya ikue kwa uimara, kuto kukumbwa na magonjwa ili tuweze kuishi maisha marefu zaidi. Karibu moja kwa moja kwenye makala hii ambayo tutazungumzia namna ambavyo tunahitajika kuitunza mili yetu ili tuwe na maisha marefu. Moja ni kula karanga zaidi. Karanga ni zao lenye utajiri wa protini, nyuzi na ni mmea wenye faida nyingi. Ni chanzo kikubwa cha vitamin na madini kadhaa kama vile shaba, magnesium pamoja na potassium. Utafiti mmoja uligundua kuwa watu ambao walitumia karanga kwa wiki walikuwa na hatari ya chini ya asilimia 39 ya kifo cha mapema. Hivyo hivyo, hakiki mbili za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na zaidi ya watu 350,000 walibaini kuwa huduma moja ya karanga kwa wiki husababisha asilimia 4 na huduma moja ya karanga kwa siku ilibainisha kusababisha asilimia 27 ya kupungua kwa hatari ya kifo. Kuongeza karanga kwenye utaratibu wako wa kila siku kunaweza kukufanya uwe na afya na kusaidia kuishi kwa muda mrefu. Sababu ya pili ya kufanya mwili wako kuwa na afya na kuishi miaka mingi ni kula vyakula vingi vya mimea na vyenye afya. Kutumia vyakula vya mmea kama vile matunda, mboga mboga, mbegu, maharagwe zinaweza kupunguza hatari ya magonjwa na kukuza maisha marefu. Kwa mfano, tafiti nyingi zinaunganisha lishe yenye utajiri wa mimea na hatari ya chini ya kifo cha mapema, na pia hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuzorota kwa ubongo. Tafiti kadhaa zinaunganisha lishe ya mboga mboga na vyakula vya mimea hupunguza hatari ya chini ya asilimia 12 hadi 15 ya kifo cha mapema. Uchunguzi huo unaripoti hatari ya chini ya asilimia 29 hadi 52 ya kufa kutokana na saratani au moyo, figo au magonjwa yanayohusiana na homoni. Tafiti zinaonyesha kuwa hatari ya kifo cha mapema na magonjwa fulani huongezeka kutokana na matumizi makubwa ya kula nyama. Sababu ya tatu nyingine ya kuboresha mwili wako ili uweze kuishi miaka mingi ni kuacha kuvuta sigara. Uvutaji sigara unahusishwa na magonjwa ya kifo cha mapema kwa ujumla. Watu wanaovuta moshi wanaweza kupoteza hadi miaka 10 ya maisha na kuwa na uwezekano wa kufa mapema kuliko wale ambao hawajawahi kuchukua wala kuvuta kabisa sigara. Mapitio ya hivi karibuni yanasema kwamba kuacha tumbaku kabla ya umri wa miaka 40 kunazuia hatari zote za kifo kutokana na kuvuta sigara. Kumbuka kwamba hujachelewa kabisa kuacha kuvuta sigara. Utafiti mmoja unaripoti kwamba watu ambao waliacha kuvuta sigara wakiwa na umri wa miaka 35 wanaweza kuongeza maisha yao ya kuishi hadi miaka 8. Sababu ya nne ya kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na afya bora na kuishi miaka mingi ni kupunguza unywaji wa pombe. Matumizi mazito ya pombe yanahusishwa na ugonjwa wa ini, moyo na magonjwa ya kongosho na pia hatari ya jumla ya kifo cha mapema. Matumizi ya wastani ya unywaji wa pombe yanahusishwa na ongezeko la kupunguzwa kwa magonjwa kadhaa na pia kupungua kwa asilimia 17 hadi 18 katika hatari yako ya kifo cha mapema.
Ni muhimu kutambua kuwa hakuna utafiti mkubwa unaoonyesha kuwa faida za unywaji wa wastani ni kubwa kuliko ile ya kuzuia au kuacha kabisa kunywa pombe. Sababu ya tano itakayokufanya uwe na afya bora na kuishi miaka mingi: epuka msongo wa mawazo na wasiwasi. Wasiwasi na mafadhaiko yanaweza kupunguza sana maisha yako. Utafiti unaonyesha kuwa watu wasio na matumaini wana hatari kubwa ya kifo cha mapema kuliko watu wenye matumaini zaidi. Walakini, kicheko na mtazamo mzuri juu ya maisha unaweza kupunguza msongo wa mawazo na uwezekano wa kuongeza muda wa maisha yako. Kupata njia ya kupunguza wasiwasi wako na kiwango cha dhiki kunaweza kupanua maisha yako. Kudumisha mtazamo mzuri juu ya maisha inaweza pia kuwa na faida zaidi katika maisha yako. Sababu ya sita ya kufanya kuwa na afya njema na kuishi miaka mingi ni kuendeleza muundo mzuri wa kulala. Usingizi ni muhimu kwa kudhibiti utendaji wa seli na kuusaidia mwili wako kupona. Utafiti wa hivi majuzi uliripoti kwamba maisha marefu yanaweza kuhusishwa na mfumo wa kawaida wa kulala, kama vile kwenda kulala na kuamka karibu ya muda huo huo kwa siku. Kulala kidogo sana kunaweza pia kukuza uvimbe na kuongeza hatari yako ya kupata kisukari, ugonjwa wa moyo na kunenepa kupita kiasi. Haya yote yameunganishwa na muda mfupi wa maisha. Kuendeleza utaratibu wa kulala unajumuisha masaa 7 hadi 8 ya kulala kila siku kunaweza kusaidia kuishi muda mrefu zaidi. Mstari wa chini wa maisha marefu unaweza kuonekana kupitia uwezo wako, lakini mazoea mengi yenye afya yanaweza kukuongoza kwenye uzee uliokomaa. Hizi ni pamoja na kula vyakula vinavyotokana na mimea, kuacha kuvuta sigara, kupunguza msongo wa mawazo, kufanya mazoezi na kupata usingizi wa kutosha, kunywa kahawa au chai, kufanya mazoezi kwa uangalifu, kupata furaha na kupunguza unywaji wako wa pombe pia kunanufaisha afya yako ya muda mrefu na hali njema. Kwa pamoja, tabia hizi zinaweza kuimarisha afya yako na kukuweka kwenye njia ya maisha marefu.